Alituasa Watanzania hasa vijana.
Na mtazamaji wa TBC, kama ndio kwanza unajiunga nasi, haya ni matangazo mbashara tukikutangazia kutoka hapa Ngarash wilayani Monduli mkoani Arusha, katika makazi ya familia ya hayati Edward Lowassa ambaye leo atazikwa hapa nyumbani kwake. Na tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anawasili hivi sasa katika makazi haya, na moja kwa moja anaelekea katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kuweka saini katika kitabu cha maombolezo kama taratibu zilivyo kwa waombolezaji mbalimbali ambao wamepata fursa ya kufika hapa. Naam, ni kiongozi ambaye amekuwa karibu na Edward Lowassa akiwa mbunge naye katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015, na wakati huo wote walikuwa ni wabunge pale katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa pamoja na kuwa mbunge mwenzake, lakini bila shaka ni mtu ambaye pia ameacha alama katika uongozi wake mpaka naye hata kufanya vizuri na kuonekana kwamba anaweza kushika nyadhifa za juu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utakumbuka kuwa mwaka 2010 mpaka mwaka 2015 Rais Samia Suluhu Hassan wakati huo akiwa mbunge, yeye pale katika serikali alikuwa ni waziri katika ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Na baada ya kutoka katika nafasi ile, utakumbuka katika bunge la katiba mwaka 2014 alikuwa mwenyekiti wa bunge la katiba na akaonekana anaweza kufika mbali zaidi. Mwaka 2015 akawa makamu wa rais mara baada ya Dr. John Magufuli kuwa rais. Amekwisha weka saini katika kitabu kile cha maombolezo na moja kwa moja ni safari kuelekea katika eneo walipo waombolezaji wengine, ambapo atatoa salamu na baadaye kukaa katika lile eneo ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili yake. Naam, anaingia katika gari yake na safari itakuwa ni kuelekea katika eneo lile ambalo atashuka na kujiunga na waombolezaji wengine na baadaye kujiunga na wanafamilia.